Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Maboko, hebu nikupe maiki uongee na mashabiki wenzako wa Simba, wahamasishe kuelekea mchezo wenu dhidi ya Yanga. Umenielewa? Kuelekea dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba. Zungumza na mashabiki wa Simba.
Amwamini, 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 amwamini. Nani kashinda? Nani kashinda? Nani kashinda? Nani kashinda? Mnaamini, mnaamini.
Jomba, tulikuwa tunatafuta shabiki wa Yanga, mambo vipi?
Safi safi.
Bwana geukia kule kidogo. Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Ramadhani.
Unaitwa Ramadhani.
Ndio.
Wanasemaga watu wa Yanga watakagi kabisa kitu chenye rangi nyekundu. Wewe umekuwa wa kwanza.
Hapana.
Usimtie singi bwana, usimtie singi bwana.
Hii sio rangi nyekundu.
Rangi nyekundu. Nyeupe nyeusi.
Hii brown.
Ai brown.
Damu ya mzee inaitwa. Nyekundu.
Sawa. Mjomba, wewe ni yapi kuelekea mchezo wenu dhidi ya Simba?
Ha, mnyama lazima afe. Mnyama lazima tunachinja.
Mbona unajiamini sana?
Najiamini kwa sababu gani? Kwanza hawa tukicheza game ya kwanza wanakuaga ya kwao, ya pili mnyama hatoki. Na kwenye hizo historia ipo.
Ndio.
Au vipi bwana? Mara kwanza tumempiga, mara kwanza tulitoa draw mwaka jana, mara pili tumempiga. Kwenye ngao nini ya ngao ya jamii tumempiga. Safari hii mechi ya kwanza tumedraw, si ndio? Tena chupu chupu. Safari ya pili mnyama hatoki Jumamosi.
Mnyama?
Hatoki.
Bwana wewe una uhakika?
Nakwambia 100%.
Nyumba yako iko wapi?
Nyumba yako hiyo hapo juu hapo.
Uko tayari kwa bondi?
Ah, sasa kuweka bondi.
Ah, uiamini timu yako.
Nana hiyo? Ah, kuweka bondi.
Mama Boko njoo, njoo Mama Boko, simama hapa. Simama hapa. Wewe Mama Boko naweka bondi nyumba yako.
Naweka.
Mama Boko anajiamini huyu. Wewe unamuogopa Mama Boko? Ah, kaishiwa wana.
Ah, subiri, subiri.
Ah!
Mnamwangalia kwamba anaweka bondi, afu mtu wenyewe anapokuwa anaongea kwanza ana wasiwasi macho yake peke yake.
Naweka, sina wasiwasi, naweka.
Nana hiyo? Wewe
Unaweka nini we?
Wewe unaweka nini?
Tuweke bondi.
Anaweka nyumba.
naweka kiwanja changu cha Mbezi.
Sina kiwanja, nataka nyumba tuweke.
Mimi naweka kiwanja changu cha Mbezi.
Tuweke hapa bondi nyumba, kila mtu nyumba.
Naona hiyo? Ah, mimi nyumba sijajenga na kiwanja.
Kiwanja sina uhakika kama una kiwanja.
Unaona hiyo?
Mimi nina nyumba, sina uhakika wewe.
Wewe nyumba huna, nyumba iko wapi nayo?
Hiyo hapo.
Hiyo nyumba ya mzee sio ya kwako.
Hati zote ninazo mimi.
Sasa wewe nyumba ya kwako, hii nyumba ya mzee.
Hati ninazo.
Wewe huna hati ya nyumba hiyo.
Hati ninazo zote. Hati ninazo.
Wewe ni ya familia. Huyu anza kwa
Jamani umeona?
Ngoja usiondoke Mama Boko.
huyu, wewe huna hati ya familia.
Tunataka mtu aweke nyumba hapa.
Wewe huna hati. Hapa nyumba ya familia.
Unajuaje mimi ndani ya wazazi wangu?
Wewe unajuaje vipi wakati nakujua vizuri?
Mimi nina hati, unasemaje?
Wewe kindakindaki mimi nakujua.
Unasemaje toa hati na mimi nitoe hati?
Nana hiyo? Toa hati sio ya kwako hiyo. Mimi natoa hati ya nyumba yangu jina langu. Wewe utatoa hati ya mzee Kamburuta.
Mimi yangu si nimekabidhiwa?
Wewe mzee vipi bwana? Watu ongee masuala ya soka, acha naye bwana.
Nimekabidhiwa. Nimekabidhiwa.
Bwana mjomba amesema yeye haweki nyumba, anaweka kiwanja. Mama Boko kasema yeye hataki, atajuaje kama na kiwanja? Sasa neno fupi tu la kuambia mashabiki wenzako wa Yanga. Unaona huu mtaa wote huu, bwana wao anaishi vizuri na Mama Boko anaishi nao vizuri na wewe unaishi nao vizuri, na mpira siku zote ni nini?
Ndio. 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 Ni starehe.
Mpira ni urafiki, mpira ni starehe. Unaambia nini mashabiki wenzako wa Yanga?
Washabiki wa Yanga nawaambiaje? Yani wasiwe na wasiwasi. Walale kwa amani. Jumamosi mnyama saa 11. Yani ndani ya hata dakika 45 tushamaliza.
Nipangia kikosi cha Yanga.
Kikosi cha Yanga. Wa kwanza kabisa anaitwa Diala.
Skin protector.
Nani hiyo?
Mdaka mishale.
Fullback namba 2 Shaban Juma. Fullback 3 namweka Kibwana. Sawa. Dickson Job fullback 4, Sentafu Mwamnyeto. 6 anasimama Aucho. Sawa. 7 nampeleka Morocco, 8 namsimama Bangala. Sawa. Umesikia bwana?
Bwana yenu unamsahau.
Subiri sasa. 9 simama Mayele, 10 Ntibazonkiza, 11 Faridi Musa. Nimemaliza kazi.
Maboko nitajie kikosi.
Sitaki mimi mpinzani.
Mjomba njoo, msaidie Mama Boko. Nipangie kikosi, msaidie Mama Boko.
Tajie watu.
Haya mjomba, namba 1 Aishi Manula.
Tuangalie kule.
Sawa.
Ndio.
Namba 2 huku pembeni anasimama nani? Fundi moja Shomi The Way.
Sawa, ndio.
Sawa. Katikati hapa anasaidiwa na nani? Anasaidiwa na fundi mmoja Inonga Baka.
Ndio, angalia kamera.
Fundi mmoja Inonga Baka. Huku beki ya kushoto anasimama Shabalala.
Ndio.
Sawa. Katikati pale wanasimama wawili, sio Mkude na Luanga.
Ndio. Ya kwako hiyo. Endelea.
Sawa. Mbele kidogo, mbele kidogo.
Usibabaike.
Ah, mimi si baba yake, mimi sina kutajia kikosi.
Mwache.
Ngoja ngoja Maboko alinyamaza.
Mbele kidogo pale anasimama nani? Fundi sana mtu mmoja, sio Sako, fundi sana mtu mmoja pale mbele pale anasimama mwenyewe Chama Mwamba Lusaka.
Ndio. Chama Ndio.
Sawa, Mwamba Lusaka hapa kuna Morrison, sawa. Huku pembeni anamaliza nani?
Malizia mwenyewe.
Malizia wewe alafu nakwambia sasa nikupe dakika ya mwisho nikumalizie.
Si unamjua muuaji Sako.
Umesako 3-0.
3-0.
Dakika 90. Yaani kwa kikosi hicho 3-0.
Sawa. Sawa.
Nakwambia kabisa.
Bwana mimi nashukuru sana.
Tabia ndo nini? Ndo kufunga.
Nani wewe? Nakupiga mimi 3-0.
Nyie mtafunga 3-2. Wewe 1-0 kwa taarifa yako.
Kwani mimi sina kujua ukienda taifa kuja unazimia hapa.
Yaani mimi nazimia.
Wewe unakuja na machela hapa.
Anazimiaga?
Wewe unazimiaga huyu. Yaani akifungwa huko akija naingia usiku wa manane. Tena yaani nakutamani.
Sasa anazimia anaingiaje?
Wewe subiri Jumamosi uangalie shughuli yake.
Mayele akifunga vinakuwaje mjomba?
Nani? Mayele.
Mayele
Tutetema ile. Hapa masiala nini wewe?
Maboko anakutambia huyo.
Hiyo hapa tu. Alafu kula wewe vipi wewe? Yaani huyu hatuwezi.
Mjomba, ngoja.
Mnyama. Yaani kwanza moja wameshachoka, wana huyu mwenyewe anasema stress, wana stress ya kuondolewa na Orlando.
Mjomba.
Yaani wakija sasa hivi wanatetemeka hivi.
Maboko na yuko wapi anatetema? Yuko wapi? Joa la joa. Joa la. Jo, Maboko, hebu waonesha kwamba mwenyewe kutetema unaweza bwana.
Tetema.
Tetema tetema.
Sogea.
Maboko
Sogea, tetema kwanza, tetema.
kwani akifunga Mayele anafanyaje? Kwani Mayele akifunga anafanyaje? Umesungu. Kakataa bwana. Hebu mfundishe.
Wewe nyie mnafanya hivi, si ndio?
Mfundishe kutetema.
Sisi tunakwambiaje? Tunapiga ile pa pa pa.
Manake nini hiyo?
Na kifua uwe nacho.
Manake nini? Manake hivi nini?
Yaani ukitetema kama hivyo kifua uwe nacho.
Kutetema kama hivyo?
Ukitetema kama hivyo kifua uwe nacho.
Sikiliza.
Kifua kiko wapi?
Mpaka sasa hivi huyu hapa mwana Simba huyu ana wasiwasi. Ukimpima mapigo ya moyo yako spidi.
Wewe. Yaani wewe hawa wamemzoea bwana wao Manara, huyo bwana wao wa kutetema.
Huyu sasa hivi kwanza hajiamini.
Manara juzi katukana akasema sana eti mimi nitampa mwili wote, sijui Mayele, sijui nini.
Wewe
Sasa namwambiaje mimi Mama Boko atoe ule mwili wake ni uone.
ndio. Sasa Manara kaza kabadilisha mavazi.
Kashanchamba sana Manara. Wewe mavazi wapi?
Sasa hivi anavaa Kimasai.
Kaenda kule South.
Nyana.
Eti kaenda South mpira unamuhusu? Kaenda South kufanya nini?
Kwani maana sauti?
Unajua washabiki wa Simba, washabiki wa Simba.
Kwani hujajua?
Mjomba Maboko.
Washabiki wa Simba unajiona kama Manara sijui msaliti nini. Hapana, Manara alikuwa Simba, alikuwa kazini, kaja Yanga yuko kazini. Si ndio bwana?
Bwana nipe point.
Ile ni fani yake. Sawa? Ile kupromote ni fani yake. Unajua usemaji nao una fani. Sio kama unasema tu ili mradi kunasema. Au vipi bwana? Manara anaongea akiwa Simba, aliwanyanyasa sana wana Yanga.
Sogea.
Sawa?
Sogea, sogea.
Akiwa Simba aliongea sana maneno makali kuhusu nini, kuhusu Yanga. Sasa alisemaga wachezaji wa Yanga wanaokota makopo. Si ndio? Siku tukampiga pale tukaokota makopo tukamdhihirisha. Sasa hivi kaja upande wetu, Simba wanaona kama wanaonewa. Hapana, Manara ndio shughuli yake. Manara ndio kazi yake.
Wewe unawaambia nini wanamuona Manara msaliti?
Sawa bana? Yaani hawajielewi. Yaani hawajielewi. Manara ile ndio kazi yake.
Aliwaambia Manara msaliti na
Manara ndio kazi yake, kuongea maneno yale ndio shughuli yake.
Manara choko tu.
Bwana shukrani. Bwana nilikuwa mtani kwa Mama Boko mpaka wakati ujao bwana, bye bye.
Asante.
Bwana njoo tupige picha bwana, njoo.
Amini ama amini. Amini ama amini. Amini ama amini. Gabu itiki, Gabu. Gabu namba unaamini uamini? Unaamini uamini? Jamani naomba leo nipo mtaani. Haki mna mtume Mama Boko. Yaani mama wawili. Jamani Mama Boko mama wawili, mmeniona? Mmeniona mama wawili? Mimi ndo naitwa Mama Boko, John Raphael. Boko ni mwanangu wa mpira, napenda sana. Tumeenda kupokea wanetu. Nashukuru Mungu tumetoka kupokea.
Wenzako ongea nao. Hebu bwana, hii haina kamwambie nani? Wewe shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga?
We unanionaje kwanza?
Ai, nimemtafuta.
Mimi nafanana na mtopolo si midude gani? Sio kweli. Mimi najua kuoga na kutakata.
Awe mnyama.
Simba wote wako juu kama mwashok.
Wacha.
Habari ndio hiyo.
Bwana we. Hamna lala chunusi mapunyo tango tango. Anye ni dude likubwa sana Simba.
Yaani Simba ni kama sijui nikwambie, yani kitu kikali, kwa ufupi kikali.
Bwana unaenda kwa daftari nini?
Shida yenyewe hii ya kubeti.
Sasa unawaambia nini mashabiki wenzenu kuelekea mchezo dhidi ya Yanga tarehe 30? Yanga na Simba mnaenda kukutana mchezo wa mwisho. Kumbuka mlitoka sare mkufungana.
Sisi kama kawaida yetu, unajua wao maneno mengi.
Wao wanaongea maneno mengi kwa sababu yani unajua hata wewe kama huku timu yetu ikifeli hatunaga shida, tuikatai timu yetu. Wao kwa sababu vitu ni vigeni kwao wanaongea sana. Sisi tunachoona kwetu kila kitu tunaweza.
Asante.
Simba inaweza.
Asante. Mjomba vipi?
Safi kabisa.
Kama kawa. Bwana tuliko wote mimi naye mwanzo mwisho unajua.
Kama kawaida.
Bwana hii kwanza hii tattoo ina maana gani?
Ah, hii bwana hii chozi.
Ah, au sio? Kuililia Simba una?
Ah, hii haina mambo mengi.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Bwana unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Kipigo. Tarehe 30 kipigo.
Bwana kuna mtu kajibu huku.
Nani huyo? Nani ajibu? Anataka kujibu asogee mbele hapa.
Huyo hapa. Anakimbia. Anakimbia akakujibu.
Unakimbia?
Njoo njoo mwanangu njoo. Njoo watajua wajui uongo.
Wajui njoo.
Bwana wewe Yanga. Au sio?
Tarehe 30 mimi Simba, sisi watu wa matawi. Sawa.
Bwana mna Yanga hata mmoja hapa.
Sisi watu wa matawi. Yanga hawezi, mtani watakaa wao mpaka wamsubirie Mayele atetemeshe Mayele shoga ndio. Mayele shoga ndio, tetemesha kuona. Nini?
Bwana. Bwana we. Bwana Mama Boko. Mama Boko kama wacha basi inatosha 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 inatosha. Bwana twende Mama Boko kamweka mtu chini. Mama Boko mpeleke tena chini. Kamweka mtu chini Mama Boko. Huyo ndio Mama Boko. Huyo ndio Mama Boko.
Maboko ashamzoea rafiki yake sana.
Huyo ndio Mama Boko. Huyu nani?
Yanga huyo.
Anataka kuharibu shughuli ya Mama Boko.
Huyo Yanga huyo, Yanga huyo.
Mama Boko uko fiti.
Huyo Yanga huyo.
Mtu anataka kuharibu shughuli yako Mama Boko. Anataka kuharibu shughuli.
Nimuonyeshe.
Anakataa shughuli kuitia
Wambea wambea hapa kusikia mnakuja nyie tu. Tayari wamekuja.
Bwana nilikuwa mtaani kwa Mama Boko Manzese Midizini. Siku zote ukiishi vizuri na watu basi hata wageni wakija watajua tu kwamba huyu anaishi vizuri na watu. Unaona umati wote huu? Kwa sababu tu Mama Boko anaishi nao vizuri. Angekuwa aishi nao vizuri kila mtu angeendelea na shughuli zake. Wamekuja kumsupport, wamekuja kuangalia interview ya Mama Boko kwa sababu wamesema hawataki kusubiri mpaka ifike YouTube. Wanataka kuona interview live hapa, na kila siku wanasema tu bwana Mama Boko tunakuona unaojiwa uwanjani. Tunataka Dar24 aje. Tumekuja, tumefunga safari, tumepigana story kuhusiana na maisha yake, umeona makazi yake, lakini umeona majirani zake, alkadhalika pia umeona namna ambavyo anajiandaa ama alivyojiandaa kuelekea dabi ya tarehe 30 dhidi ya Yanga. Mimi naitwa Somba. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media. Kwa habari za uhakika.
Dar24 ni tunawapongeza. Mimi tumekuwa tukifanya nao kazi kwa muda mrefu. Ni watu fulani ambao wanauelewa mkubwa sana.
Kipekee niko hapa Dar24, chombo kingine cha habari ambacho kimekuwa pia kikitupa fursa ya kuelezea masuala ya wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum.
Hata wakubwa mnapowagusa, mnawagusa kwenye vitu vyenye ushahidi.
Jamii iendelee kuelimishwa, na mimi nitoe wito hasa kwenu.
Nawapenda, nawapongeza, mnafanya kazi nzuri na tumekuwa tukishuhudia mnawahabarisha umma wa Tanzania katika matukio ya muhimu sana.
Dar24, mubebe bendera hii, sisi tutawawezesha mvute wengine wengi tuweze kuanza mbio.
Mimi Dr. Saada Mkuya Salum ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Ninaangalia Dar24 Media, taarifa bila mipaka.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.